Sasa nafikiri cha msingi ni maana ya mashtaka haya. Nikijizungumzia mimi binafsi, kushtakiwa kwa kosa la kufanya kukusanyika bila kibali itakuwa ni mara yangu ya tatu, na kwa bahati nzuri, sijui niseme ni bahati nzuri au mbaya, makosa mengine mawili ya awali yalikuwa hapa hapa mji huu wa Arusha miaka 10 iliyopita. Kuna siku tulivamiwa na mapolisi usiku hapo uwanja wa NMC hapo, ulikuwa bado hawajageuza soko, naambiwa ni soko siku hizi.
NMC.
Tukapigwa mabomu sana usiku, na kesho yake tukashtakiwa kwa kukusanyika bila kibali. Na mara ya pili ilikuwa baada ya matukio ya Soweto. Tulifanya mkutano wa hadhara Soweto, tukapigwa mabomu sana, tukapigwa washawasha sana, na baada ya siku moja au mbili nikashtakiwa kwa kukusanyika bila kibali. Kwa hiyo Arusha inanipa kosa la tatu la kukusanyika bila kibali katika mji huu. Na kipekee kabisa Rais Samia naye sasa anaingia kwenye orodha ya marais walionipa kesi hizi za ajabu ajabu hizi. Mkapa alianza mwaka 2002, miaka 21 iliyopita. Alinipa kesi moja kwa sababu ya mgogoro wa wachimbaji wadogo Bulyanhulu. Za Kikwete zilikuwa tatu, mbili hizi za Arusha, moja ya Tarime kwenye matatizo ya mgodini, wachimbaji na wananchi wa maeneo ya Nyamongo. Magufuli alinipa kesi 6 ndani ya mwaka mmoja, na mama, kwa sababu anataka tumuite mama, na yeye sasa anaingia katika hiyo orodha ya waliojaribu kunifunga, kuninyamazisha. Hilo la kwanza. La pili na la mwisho, ni wachukulieni muda wenu. Haya ni makosa ya kisiasa, ni makosa yanayotengenezwa na watu ambao hawana hoja tena ya kisiasa. Hawawezi wakajibu hoja ambazo tumezizungumza, hawawezi wakajibu hoja ambazo tumezungumza kuhusiana na wananchi wa Ngorongoro kuondolewa. Ili kuficha aibu yao wanajaribu kutumia sheria za jinai ili kuficha aibu ya wao kushindwa kujibu hoja zinazohusiana na serikali na mamlaka zake kujaribu kuwahamisha wananchi wa Ngorongoro kutoka ardhi zao za asili kwa nguvu, bila ridhaa yao na bila kufuata sheria za nchi hii. Ni jaribio la kuzima hii vuguvugu ya wananchi wa Ngorongoro na marafiki zao na wote wanaowatakia mema ya kupinga kuondolewa kwao. Na kwa vile ni jaribio la kuzima hoja kwa kutumia nguvu za kimahakama, kama majaribio mengine ya aina hiyo, na hili vile vile litashindwa. Hoja za wananchi wa Ngorongoro haziwezi zikazimwa kwa kutumia sheria za jinai. Hoja za wananchi haziwezi zikazimwa kwa kutumia mabavu ya polisi. Hawataweza kushinda haya mapambano kwa njia hizi wanazozitumia. Kwa vyovyote vile, mimi na wenzangu na chama changu hatuwezi tukanyamaza.
Hatutanyamaza. Tumemaliza round ziara ya karibu wiki 3, tulikuwa tunaimalizia jana. Sasa kwa vile tumeshindwa kufanya mikutano yetu Ngorongoro na Karatu, tunaenda kujipanga kwa ajili ya operesheni ya kanda ya kaskazini, na tutakapokuja kwenye kanda ya kaskazini tutakwenda kufanya mikutano tunayohitaji kufanya Ngorongoro na mahali pengine. Narudia kusema Ngorongoro sio na haijawahi kuwa gereza, na Wamasai wa Ngorongoro sio wafungwa wa hilo gereza. Licha ya jitihada za serikali kujaribu kuigeuza Ngorongoro kuwa gereza na Wamasai wake kuwa wafungwa, lakini bado sio gereza na Wamasai sio wafungwa, ni wananchi wa Tanzania wenye haki zote kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi hii. Kwa hatutakubali jaribio lolote la kutuzuia kwenda Ngorongoro kwa sababu hizo ambazo nimezisema. Sharti nililopewa ni moja tu, kesho saa 3 asubuhi niende kuandikisha maelezo. Hilo ndilo sharti nililolisikia. Hayo mengine hayo ambayo umeyauliza hawajayasema. Nitakwenda. Nimeshatiwa nguvuni na kuanza kuwa processed, nitakwenda. Hiyo haina shida hata kidogo. Anze na la pili. Nimepiga hadithi na wale maaskari kutoka Karatu mpaka jioni hii waliponiachia. Tulikuwa tunatia story tu. Na waeleza habari za watakavyokumbana na kikokotoo watakapostaafu. Kwa nilikuwa naambia nyie ni watemi tu sasa hivi mna nini? Mna mauniform haya. Siku ukistaafu wewe, hii serikali unaipigania hii, kama umefanya kazi miaka 30, 10 ndio ya kwako, 10 ya 20 ya kwao. Kwa hiyo tuzungumza mambo ya kawaida kabisa. Kuhusiana na swala la kwanza, kwa nini? Jibu ni fupi. Ngorongoro. Ngorongoro. Jibu ni Ngorongoro. Rais Samia na serikali yake wanataka kuondoa wananchi wote wa wilaya ya Ngorongoro ili wagawe ardhi zao kwa hao wanaowaita wawekezaji. Loliondo, tarafa ya Loliondo, eneo kubwa la tarafa ya Loliondo limekatwa na kutengwa kuwa pori la akiba kinyume kabisa cha sheria, lakini nyuma ya kitendo hicho ni jitihada za kuhakikisha kwamba ile kampuni ya mwanamfalme wa Uarabuni ndio inapewa haki za kuwinda wanyama, kukamata wanyama, kitu ambacho wamekifanya kwa miaka 30 mwaka huu. Kwa upande wa tarafa ya Ngorongoro kule maeneo ya Endulen na maeneo mengine yote ya Ngorongoro, zaidi ya watu 120,000 wanaambiwa waondoke, wapelekwe Handeni ili huyu mama akaribishe wawekezaji wajenge mahoteli, watu watengeneze pesa. Hawa Masai na ng'ombe wao kama wataenda kufa huko Handeni, shauri zao. Kwa ni hiyo tu. Na kwa sababu wananchi wamekataa kata kata. Kuna mambo mengi sana mabaya ambayo wamefanyiwa wananchi wa Ngorongoro. Wananchi wa Ngorongoro hawaruhusiwi kulima kwa mfano. Kwa sababu hawaruhusiwi kulima, huwa wanategemea kununua chakula Karatu. Kwa miezi kadhaa sasa watu wanakatazwa kununua chakula Karatu kwenda kulisha familia zao ndani ya eneo la mamlaka ya hifadhi. Kuna matukio mengi ya uvunjaji mkubwa wa haki za binadamu. Watu literally Ngorongoro imegeuzwa gereza de facto. Na wanafahamu, kwa hiyo walikuwa wanafahamu kwamba nikienda Ngorongoro haya yote yatajulikana kwa nchi kwa ujumla na duniani, kwa sababu mimi na wananchi wa Ngorongoro nimezungumza sana masuala yao kwa miaka mingi kabisa. Kwa hiyo hofu yao ilikuwa hiyo, na hiyo hofu iliongezeka baada ya mkutano wetu wa kwanza wa Ololosokwan na Waso. Ule mkutano ulikuwa mkubwa sana. Mimi nimefanya mikutano mikubwa sana, lakini sijawahi kuona Wamasai wengi hivyo kwa sehemu moja katika maisha yangu wamekuja kunipokea na kunisikiliza. Ule mkutano umewatisha sana. Na jana baada ya kutuzuia kulikuwa na mikutano mikubwa sana katika maeneo matatu ya Ngorongoro ambako tuli plani kufanya mikutano: Endulen, Mokilak na Alailela. Kwa kilichowatisha ni hicho kwamba Ngorongoro ambako huwa ni eneo mateka la CCM la miaka yote imewageuka. Wananchi hawataki tena kusikia habari ya CCM. Viongozi wao wa kuchaguliwa hawataki tena kusikia habari ya CCM. Hata mbunge wao hataki kusikia tena habari ya CCM na madiwani wao. Kwa hicho ni kitu ambacho kinawatisha, na wanafikiria kwamba wakituzuia kwenda, wakatupiga mabomu, wakatufungulia mashtaka, basi tutaogopa kwenda, na then watakuwa na uwezo wa kutuliza hali Ngorongoro. Kwa hicho ndicho nachokiona mimi. Kama nilivyosema, Karatu ilikuwa uwe mkutano wetu wa mwisho, halafu tunaenda kujipanga kwa raundi ijayo. Raundi ijayo ni ya kanda ya kaskazini, na kwa sababu wamenizuia kufanya mkutano Karatu, nafikiri itakuwa ni mahali pazuri pa kuanzia. Eti katibu wa kanda. Itakuwa Ngorongoro na Karatu itakuwa ni mahali pazuri kabisa pa kuanzia hiyo operation ya inayokuja ya kanda ya kaskazini. Kwa hiyo wajipange tu, na hii wala sio siri. Tarudi Ngorongoro, tarudi Karatu. Kijizungumzia mimi specifically, nimeshtakiwa kesi nyingi sana. Hizi za mama zitakuwa kama watazifungua ni mbili, manake kuna ya Loliondo na kuna ya Karatu. Kama watazifungua itakuwa ni namba 11 na 12. Kwa hiyo nimeshtakiwa mara 10 katika kipindi cha takriban miaka 20 kuanzia 2002, na katika zote sijawahi kupatikana na hatia. In fact hakuna ambayo imewahi kuisha hata moja. Wananikamata, wanafungua mashtaka, tunaendaenda hivi, alafu wanakimbia. Kwa viongozi wengine wa chama, kwa kesi nazozifahamu za viongozi wa chama, na tumeshtakiwa sana. Kuna wapo waliowahi kufungwa kwenye mahakama za chini wakaachiliwa na mahakama kuu. Kwa kesi karibu zote nazozifahamu mimi, hakuna kiongozi au mwanachama wa Chadema amehukumiwa kifungo akaacha kuachiliwa kwenye rufaa. Kwa hiyo kama ni rekodi ya nani ni mkosaji, hii historia ya kushtakiwa kwa takriban miaka 30 na kuto kupatikana na hatia kwa viongozi na wanachama wa chama wa maeneo mbalimbali inakwambia kwamba sisi, moja, sisi sio wavunja sheria, na pili, wale ambao wamekuwa wanatushtaki bure kwa kesi za michongo. Unanifahamu? Kesi za michongo. Ndio maana hakuna mtu amekuwa amepatikana na hatia mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hii ni sehemu tu ya nini? Ya kuishi katika utawala wa kidikteta. Utawala wa kidikteta ni hatari kuishi ukawa mtu mtetezi wa haki katika utawala usiojali haki. Matokeo yake ndio haya.
Inamharibia nani? Umeona tumepungukiwa wanachama. Wanachama wetu kila mahali tunakoenda tunashindwa kuwabeba.
Wanaongezeka.
Tukisema tunaenda kwenye mkutano, tunahitaji tu kusema tutakuwa mahali fulani, watu wanakuja kwa maelfu. CCM wakisema tutakuwa, inabidi wapeleke malori, mabasi, mikokoteni, matela. Sisi tunachohitaji ni kusema tu tunaenda Ngorongoro, Ngorongoro yote inatusubiri. Tunaenda Karatu, Karatu yote imejitokeza jana. Kwa hiyo inakuonyesha wazi kutusakama hivi na makesi ya uongo, matokeo yake yako kinyume kabisa na matarajio yao. Badala ya kutupunguzia nguvu, imetuongezea nguvu. Badala ya kutupunguzia umaarufu, imetuongezea umaarufu. Na ndivyo ambavyo huwa katika historia. Nyerere bila kesi ya mwaka 58 ya uchochezi asingekuwa Nyerere, sio? Kenyatta bila Kapenguria 6 na kukaa gerezani miaka 7 asingekuwa Jomo Kenyatta tunayemfahamu, na wengineo wengi. Kutumia ukandamizaji kujibu hoja, always kuna opposite effect.